Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na jibu ambalo Harmonize Konde Boy ameweza kulitoa kwa Diamond. Aise, sasa hapa naona mbona hii vita inaenda kwa ya moto.
Hii imeshakuwa ni vita ya majimaji. Maanake hapa ni tunarudi kule kwenye vita ya zamani sana.
Tunarudi kule kwenye vita ya Urusi.
Sasa kumbe Harmonize bado unajua huyu Harmonize na Diamond bado wamejifollow, hakuna aliyemunfollow mwenzie.
Yeah.
Kwa maana yake Diamond anachokifanya anakiona nanili
Yaani kile kitu ambacho alafu Diamond alikiongea, aliongea kwenye interview.
alikiongea kwenye interview ya kwa maana kile interview ilikuwa inasambaa, wameiona watu wengi, alafu na pia Harmonize akawa ameiona. Hasa Harmonize akasema mimi sijawahi kumvunjia mtu, hata kama umenitoa mimi, hata kama umenitoa mimi nilikuwa nakuheshimu, lakini kwenye hili swala mimi lazima nikujibu. Kwa Harmonize akasema siwezi kukaa kimya, kitu kiko moyoni, kwa nini nivumilie wakati mimi ni jeshi?
Wakati mimi ni jeshi.
Jeshi hajawahi
Na jeshi halijawahi kuogopa mtu.
kumwogopa raia, mtu wa kawaida tu. Jeshi anaogopeka sana jeshi.
Sasa bwana, baada ya Harmonize bwana kupata ile interview ambayo Diamond anamwambia kwamba wacha watu wakufuate wenyewe. Yeah, maskini wa Mungu, kuna wasanii wengine wanajaribu mpaka kutoa pesa ili watu wawafuate.
Ili wajaze watu wapate.
Angalia mimi hapo hivi nje watu wanasema hatutaki hela, tunamtaka Simba. Maskini wa Mungu, watu wanatoa hela.
Anaongea kinyonge.
Yaani Diamond bwana
Yaani hapo ni dongo la kistaarabu yani, maskini wa Mungu. Kana kipindi anakwambia Zari si marehemu Ivan kwamba maskini wa Mungu nikutane hana hata bouncer mimi na mabodyguard kama 8. Yaani Diamond anakupiga vijembe lakini kipole sana yani.
Yaani kinyonge.
Kinyonge sana kwa Harmonize.
Maskini wa Mungu. Mbona kuna wasanii wengine ambao wanadiriki mpaka kutoa pesa, lakini watu wanakataa, wanasema maskini wa Mungu, sisi tunataka Simba, hatutaki pesa.
Wanatoa pesa. Toa pesa ili Tunataka Simba, hatutaki hela. Kama mtu amekupenda tu, wacha kupenda hivyo hivyo bila kutoa pesa.
Kwamba kama watu kama wewe unaamini watu wanakupenda, wanakukubali, wacha wakufuate wenyewe.
Wamekukubali. Da.
Sasa Harmonize Konde Boy akasema hapana brother, hapana brother, wacha niandike.
Siwezi, lazima nikujibu hata kama umenitoa.
So akaposti ile clip ambayo yuko pale na watu wengi kweli kweli, nyomi la watu, alafu akaja akaandika kwamba hela. Unasikia? Ameanza kwanza kwa hela.
Hela. Akaweka tu alama tu wa mshangao kwanza.
Hela. Akasema kwa Kijapani zinaitwa jeshi.
Harmonize anena mbali sana kwamba pesa kwa Kijapani.
Zinaitwa jeshi.
Inabidi niingie Google niangalie hela zinaitwaje.
Anasema hela kwa Kijapani zinaitwa jeshi. Kwa hiyo ukisikia jeshi, jeshi maana yake hela, hela.
Hatari sana, hatari sana.
Akasema au tumeelewana vibaya. Legend bwana. Maana yake hapo kabisa kamtaja mwenyewe.
Kamwambia Diamond kabisa kwamba au tumeelewa
Kwamba au tumeelewa vibaya.
au tumeelewa vibaya.
Alafu sio tumeelewa, anasema au tumemuelewa.
Yaani tumemuelewa vibaya legend wetu huyu. Kwa manake nani nje yaani manake Diamond kusema kitu tena kwamba mpaka wanatoa hela. Manake yani yeye amemtaja neno hela kwa Kijapani ni jeshi. Kwa mpaka watu kule wanataja jeshi kule.
Ukisikia watu wanasema jeshi, jeshi, maana hao watu wanataka hela hao.
Manake ni hela, hela.
Hao watu wanataka hela hao.
Kahela. Ise jamani, au tumemuelewa vibaya legend wetu.
Au tumemuelewa vibaya. Legend wetu. Akasema hey, legend bwana.
Legend bana ambao ni Diamond.
Maana yake Diamond kwake si legend.
Ya.
Au legend hapa nani? Afande Sele?
Hapana. Yaani yeye mtu aliyemtangulia.
Alafu tunasema kwamba au tumemuelewa vibaya.
Tumemuelewa vibaya.
Alafu akasema legend bwana.
Legend bana.
Maana yake hapa tu hapa ndo kuna Diamond hapa.
Hapa ndo Diamond yupo hapo.
Maana yake au tumemuelewa vibaya.
Vibaya. Kusema kwamba Diamond hapo kwa anasema kwamba watu mpaka watu wanatoa hela ili watu wafuatwe.
Maskini wa Mungu, watu wanatoa hela, wanatoa hela ili watu wawafuate.
Kwa maana watu wanatoa jeshi ili watu wafuate. Haya, unaweza kwamba pesa inaitwa kwa Kijapani inaitwa jeshi.
Kwa Kijapani. Na ukisikia wanasema jeshi, jeshi, maana yake wanataka hela, hela, hela.
Inabidi ni jeshi, jeshi maana yake hela, hela. Harmonize ni moto. Haya.
Kwamba tumemwona jeshi. Tumeona hela.
Tumeona hela.
Tukimbilie hela.
Aise, watu ni moto. Sasa mbona au tumemuelewa vibaya?
Akasema au tumemuelewa vibaya. Legend bwana.
Aise, kwa hiyo Harmonize ameamua kujibu live bila huruma, bila chenga, ameamua kumjibu. Sasa bila chenga.
Kwamba bila huruma.
Yaani mimi si, yani happy pesa, happy pesa macho wala nini, moja kwa moja naenda kumjibu.
Au tumemuelewa vibaya.
Au tumemuelewa vibaya.
Legend bwana.
Sasa
Manake Diamond hapa atasema nini bwana?
Kajibiwa na hii lazima ione. Yaani kila mtu ukisikia kwamba zamani unajua alikuwa anakaa ka kinkiba labda nikanyonge akajibizani, akipiga kidongo kenyewe kanakausha.
Sasa jeshi.
Sasa jeshi. Yaani hataki kulala. Yaani yeye kwanza akiposti show na yeye anaposti show. Kwamba zamani mkiposti show, mkiposti tembo sisi tunaposti show. Alikuwa anamponda ile anakaa vile anapiga madongo sehemu fulani, lakini huyu hapa Harmonize yeye ni moto. Akifanya hiki naye anajibu kwa sababu anajua mbinu za blaza. Nazijua zote. Alafu amuita hata si brother, amuita legend bana. Kwa lakini hapo ni heshima kumuita legend maana Amkuta kwenye game.
Simamkuta kwenye game. Legend bwana.
Ana mambo anatisha bana.
Huyu hapa anasema kwamba amepaniki. Atuoneshe video aliyokuwa anamwaga hela wakufuate. Ana maana gani?
Atuonyeshe video uliokuwa unamwaga ili watu wakufuate.
hela Ili watu wakufuate. Hiyo hela ni ipi?
Hiyo video niko wapi? Nataka wajue sasa mashabiki kwamba mashabiki wa Harmonize, Diamond awaonyeshe video iliyokuwa wewe unamwaga pesa ili watu wakufuate.
Huyu anasema kwamba hasidi hana sababu, mwache jeshi apige kazi.
Leo ni moto leo.
Huyu hapa anasema kwamba hajaanza kumwaga hela leo, alianzaga zamani kuambiaga machinga wenzie amepona kamkojo wa punda hana maajabu. Huyo anasemaje?
Amepoa,
Au amepona hapo ndo alikuwa anataka kuandika amepoa eti.
Itakuwa amepoa.
Kwamba amepoa kama mkojo wa punda hana adabu, hana maajabu. Kwamba Diamond Eti Diamond kapoa.
Nani sasa kapoa sasa Diamond? Okay.
Kwamba huyu mwamba hajaanza kugawa hela Leo.
leo. Kwa hiyo toka unajua Kariakoo kwa zunguka nini anagawa vipesa nini. Kwa ni kawaida yake. Mashabiki wa Harmonize hao wamekuja juu.
Anasema kwamba tunamjua sana legend kapaniki. Anasema huwa ana vitisho tisho kibao. Mwaka huu watatuelewa tu, mbona walizoea kumuonea Kiba wa watu.
Kwamba mwaka huu wataisoma namba.
Kwamba tunamuelewa sana legend. Waga kipanika na tuvisingizio singizio Visababu ambavyo
Anatoa visababu sababu. havieleweki.
Eti kwamba eti walizoea kumuona Alikiba.
Alikiba Alikiba alikuwa ajibu.
Lakini Alikiba bwana alikuwa ajibu bwana. Lakini Harmonize anawapa changamoto.
Alikiba alikuwa ni mnyonge. Yaani ukifanya kitu fulani anakujibu. Ukifanya ni nini anajibu. Kwa aisee, mambo ni hatari sana.
Hatari Harmonize.
Mambo ni mazito kabisa.
Diva the Boss anasema kwamba mikono juu.
Kwa role model wake anakwambia.
Huyu anasema kwamba Mondi kachanganyikiwa hapa. Jeshi kaamua kumjibu kisomi tembo habari ya mjini bwana. Alafu aka jamaa katajizolea mashabiki wengi
sana. Unajua Diamond
Huyu hapa anasema kwamba Makondo na heka heka.
Unajua Diamond bana anachokosea ni kuwa anaongea ongea maneno kama hayo. Yaani yeye alikuwa anakausha, anampa upepo.
Anampa upepo,
Kwa sababu hapa anapo Diamond nani Harmonize akija akimjibu, watu wanamuona Harmonize yupo sahihi zaidi, yani yupo, yani ndo ana haki zote, kama yani yeye ndio kaonewa asikafanyaje. Kwa angekuwa anakausha tu vitu vinatokea hapo anakaa kimya. Hata asingekuwepo hayo yote yanatokea, hata kusingekuwa na nini chochote, si wanaweza kuongea ni nini, hapana. Kwa hiyo anapokuja kusema kwamba hivi na hivi na hivi na hivi, kuna watu wengine wanagawa pesa wanafanyeje nini nini. Kwa maana yake wanajikuta akijibiwa anapata upepo wa Harmonize sana. Kwa hiyo yeye ili aweze kushinda haya matatizo haya, angekuwa anakaa kimya tu.
Kweli.
Anakaa kimya tu, anapotezea, anafanyeje? Yani asiongee mambo mengi yani. Anapotezea tu yani kwamba sawa jeshi amejaza watu leo, lakini unaamua kukaa kimya.
Nakubali.
Kila mtu ana nafasi yake.
E bwana, ndo hivyo. Weka komenti yako hapo chini na mazito makubwa mengi zaidi yanakuja. So endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Weka komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa Together kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.